Straight kabisa na Bishop Muthoni Dalizu kutoka Jesus Lives Church Ministries. Of course tunasema unlearning toxic love, the norm versus the reality.
Yeah. Karibu sana Bishop Grace.
Yes, asante sana.
Yeah.
How are you tangu tuachane, Bishop? How are you?
Ah, niko sawa kabisa.
Ah, luku imekubali.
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 Ah, luku imekubali.
Miaka inaendelea kuyeyuka.
Luku imekubali.
Miaka inayeyuka.
Bishop.
Eh?
Eh?
Umekuwaje lakini?
Nimekuwa poa,
Yeah.
Mungu amesaidia.
nimekuwa mzuri, nimekuwa nikisifu Mungu na Mungu amekuwa upande wangu.
Yeah. Yeah. Thank you.
Amina
Sasa unajua you are the true picture ambao nakumbuka Bishop wangu akinieleza kwamba hata kama wewe ni Mkristo wa mama, tafadhali msikae tu hivi hivi.
Ndio.
kabisa.
Eh?
Wacha Mungu aonekane kwa muonekano wako.
Amina.
Love yourself.
Utukufu wake.
Ndio.
Utukufu wa Mungu uonekane.
Yeah.
And it's true, I can see.
Inasema we are in the image of God. Kwa hivyo ndio watu wakubali huyu Mungu.
Oh.
Yeah.
Ndio.
Usijiweke katika hali ya kujikunyata, kuwa unatetemeka kama paka ambaye imenyeshewa.
Ni kama uko tu.
Hapana, lazima uchangamke.
Wow.
Ukiuliza uko aje unasema niko tu.
Hapana, mimi siko tu, mimi mambo imekuwa shwari.
Hauko tu. Imekuwa shwari.
Hata mimi nilisema ati mambo ya kwenda pale kanisani alafu unajua umevalia pale t-shirt ati mbu ndani sisi nje. Nasema hapana. Lazima nijitengeze vizuri.
Sengenge ati ng'ombe sengenge ni ng'ombe.
Sengenge ni ng'ombe. Ndio.
Hapana Bishop, ng'ombe ni sengenge.
Ng'ombe ni sengenge.
What are you?
Karibu sana Bishop.
Asante sana.
Yeah.
Tunashukuru sana kwa sababu umepata muda kuja hapa studioni.
Amina.
Yes.
And of course siku ya leo tunazungumzia unlearning toxic love. So wewe address ya sumu.
Mapenzi ya sumu.
Yes.
So just go straight to and probably tupatie definition. Hii toxic love ni nini?
Toxic love ni mahusiano ambaye kwanza hayaambatani na we mwenyewe, unakuwa mbaya kwa we mwenyewe na unakuwa mbaya kwa watu wengine. Hauna mapenzi kwa we mwenyewe kwa sababu mapenzi lazima ianze na wewe. Mtu yoyote ambaye hajipendi hawezi penda mtu mwingine. Na hapo ndio tunakuwa na mazingira ya sumu katika mahusiano. Because mara nyingi watu wanaangalia toxic love ati ule mwingine, you know that is a toxic, huyo mtu ako toxic. Lakini hauelewi ya kwanza hata wewe unaweza kuwa katika patterns na maisha ambaye ni toxic.
Yes.
Na mara nyingi kwa sababu ya vile ulilelewa, mazingira ya kulelewa, ile zenye tunasema ni attachment styles, pengine ulizaliwa na ukalelewa katika traumatic environment. Kwa hivyo wewe unakuja ukiwa tu mtu mbaya. Na kwa hivyo haujipendi, haujiamini, na hivyo huwezi penda mtu mwingine.
Yeah.
Na kutokea hapo ndio tunakuwa na hiyo environment ama mazingira ya mahusiano ambaye iko na sumu.
Right. Okay. Thank you. So Bishop, mara nyingi sana unasikia kwamba unapojipenda then you're going to transmit huo upendo.
Yes.
Na kuna mtu anajiuliza, Bishop anasema kujipenda ndio gani?
That is true. Yeah. Yeah.
Ni kuoga tu na kujipaka mafuta na ukasmart ama inamaanishaje?
Yes. Hapana, hapana. Hapana, kuna kitu tuliguzia kitambo ambayo ilikuwa inaitwa attachment styles.
Yeah. Okay.
Mtu yoyote ambaye amezaliwa katika mazingira ambaye haina ugomvi, ama kama kuna ugomvi inatatuliwa, ama mtoto anaangaliwa vizuri, huyo mtu atagrow akiwa secure. Na mtu yoyote ambaye anajiamini ama katika mazingira ambaye ni secure, ataamini ule mwingine na ajiamini yeye mwenyewe, atajipenda na apende mtu mwingine.
Okay.
Kama hujipendi, I want to tell you, huwezi penda mtu mwingine. You are the source of toxic love. Kwa sababu mara nyingi watu wanasema, ah, huyo kijana ni toxic. Mara nyingi si wasichana huwa tunafikiria, ah, that person is toxic.
Yeah.
Na mara nyingi wanawake wanafikiria ni wanaume wako toxic. But toxicity inaanza na wewe.
Yes.
How do you behave? How do you feel about your partner?
Yeah.
Unamwangalia kwa mtazamo gani? Akienda safari unaanza kufikiria anaweza kuwa ameenda, anaweza masimu kila saa, you know, obsession. Kila saa unapiga simu. Hiyo ndio environment ambaye ni toxic na inaanzanga na wewe, sio mtu mwingine.
All right.
Sasa huyo mwingine utaweza kumpima uone ako toxic kiasi gani wewe mwenyewe ukiwa secure. Kwa sababu kuna wale wako anxious, watu ambaye wako from disorganized homes, na hivyo wamegrow.
Wakiwa disorganized, hawana kujali. Kwa hivyo toxicity yao mara nyingi ni kutokujali. Hata akiwa katika mahusiano, sio lazima apige simu, si lazima akujulishe ako wapi, na ukimuuliza anaanza ugomvi.
Yes.
Kwa hivyo ni mambo kama hayo imechanganyika mara nyingi, kwa sababu ni vyema kutatua, kufafanua hilo jambo, kwa sababu mara nyingi mtu anasemanga mi niko na in a relationship with a toxic guy.
Yeah.
Wanawake huona hao ndio wanadhulumiwa na toxicity, lakini wengine ni toxic, hawajapona kutokana na mahusiano ya kale, alitukanwa, aliabusiwa huko, analeta sasa, ana bleed kwa hii ingine.
Yes. Yeah. Yeah.
Kwa hivyo ni vyema kuambia mtu akiwa katika mahusiano ambaye haikwenda vizuri, pona kwanza, heal before you move on.
Yeah. Sio kuoga na kurudi soko.
Hapana, sio hiyo kuoga na kurudi soko is wrong narrative. Hiyo ni wrong narrative. Don't bet. Kuoga oga, sisemi usioge, ng'ara.
Yes. Yeah.
Because kuna kitu kimoja, ukiwa katika toxic relationship na umetoka, anza kuchukua hii kitu inaitwa self care, self love, self compassion.
Yeah. All right.
Jipende. Analyze yourself, ni wapi ulienda wrong. Wacha tu kuangalia ule mtu mwingine, ni nini ungefanya different.
Yes.
Unaona? Lakini vile vile usikuwe so guilty ati ni mimi.
Okay.
Anza kupona juu ya hiyo guilt, maybe uliomuongelesha vibaya na kitu kama hicho.
Okay.
Lakini mara nyingi toxicity unaanza na we mwenyewe.
Wow.
How am I toxic? Pengine nagombana ovyo ovyo, pengine I'm not a good listener, pengine simtendei mema.
Yes. Yeah.
Ukianza na wewe by self analyzing na self healing, utaweza kujua ni nini ilienda wrong.
Yeah. All right.
Yeah.
Bishop, do people learn to be toxic ama ni kitu ambaye mtu ana inherit? Probably is it because of family values ama vile mtu alilelewa ama environment na amegrow nayo? And then pia utakuja kutupatia tools za how do we unlearn to be toxic?
Yeah.
So tuambie, ni mtu ana learn kuwa toxic ama ni environment ambayo amelelewa?
Ni one, tutasema ni various stages. Inalingana na ulizaliwa wapi.
Okay.
Unajua tunasema hivi, hata mtoto akiwa kwa tumbo, the child can be facing trauma.
Wow.
Kulingana na mzazi, that is the mother, anapitia nini?
Okay.
Mama ameanza kunywa, anavuta sigara, that child is growing in a traumatic environment.
Okay.
Pengine ugomvi, mama ako very sad, ako very anxious. Mtoto hata akizaliwa hatakuwa very secure. So kutokea hapo, kama wazazi watakuwa na upendo na mapenzi juu ya huyu mtoto, hiyo mazingira itabadilika.
Aha.
Kuna wale pia wanazaliwa wanapata watu wakigombana, caretakers, you know, au wenye wa caregivers. Kwa sababu si lazima uzaliwe na baba na mama alafu wakulee.
Yeah. True.
Unaweza pelekwa kwa nyanya na unapata nyanya yako ni wa kugombana, anapigana vita, watu wanakuja kumgombanisha, itakudhuru.
Yeah.
Lakini vile vile unaweza zaliwa katika mazingira hata ya single mother, lakini mapenzi ni tele, that even if a father hayuko, huyo mama anakulea, unakuwa secure na una grow ukiwa secure, kwa sababu the moment una trust watu, umetrust mama yako, wale wako around you, una grow ukiwa na hiyo hali.
Yeah.
You know, you grow, you are wired like that. Utakuwa mtu ambaye ni secure akiwa mtu mkubwa. Lakini huyu mtu ako secure pia anaweza fika mahali aingie katika mazingira ya kazi ambayo sio nzuri, kwa sababu hata kazi inachangia.
Ah. Okay.
Pengine uko mahali na watu wanagombana, watu wanakuchimba, immediately ile security ulijua inaondoka. Na sasa you look at everybody na macho ya kushangaa, are you true?
Yes.
Are you trustworthy? By the time unaingia katika mahusiano pia uko hivyo tu. Hii ni vitu ilikuingia,
Oh my God.
Aha.
uliipata, lakini what happens is inaingia tu katika maisha yako kulingana na mazingira. Kama hii mazingira yenu ya kazi iko na furaha, hata nyumbani kwako kutakuwa na furaha, kwa sababu utaenda ukiwa a fulfilled man or woman.
Very true.
Ukifika kwa nyumba yako uko na furaha, hata kama ule mtu mwingine alitaka kuleta fujo, you can be able to take care of that because you are already secure.
Wow.
Kwa hivyo kazi inachangia, marafiki wanachangia, wale uko nao, kule ulizaliwa, mimba ikibebwa ilikuwa katika hali gani, hiyo mambo yote inachangia vile mtu atakuwa sasa na hali ya mapenzi anaweza peana, because you can't give what you don't have.
Wow.
You can't give
Yes.
Wow.
what you don't have. You can't give love na hauna love, haukupendwa.
Naona love.
Kama ulipatiwa chuki na wewe utapitisha, kwa sababu kila mtu atakuwa ni mtu mwenye anaonekana ana msimamo mzuri.
True.
Na ndio unaonanga mtu wa kwanza unaweza pata na mahusiano Jafe,
Ndio.
Yeah.
na upate kitu ya kwanza, mmejuana tu siku mbili, you are in the talking stage, na mtu anaanza kwambia, where are you, how are you dressed, Can I see your house? Are you in bed?
Kwisha.
Can I see a video?
Kwisha. Ehe.
Yes.
Huyo mtu ni toxic.
Sasa.
Ametoka katika mazingira ambaye haikuwa na trustworthy.
Ehe.
We call it in psychology being anxious. Ni mtu ako anxious about everything.
Yeah.
Na huyo mtu asipobadilisha hamtaweza kuendelea.
Ndio. So Bishop, mtu ambaye anapiga simu anakuambia hebu ni video call.
Yes.
Nataka kuona uko wapi.
Yes.
Yeah.
Uko na nani?
Hiyo ni red flag.
Yeah.
So ni kuwa toxic.
Hiyo ni red, don't call it toxic yet.
Actually ni red flag.
Ni red flag.
I thought it's being caring.
Hapana, hapana. Kama ndio mmeanza tu talking stage.
Yeah.
You know, kuna nafasi ya kuongea.
All right.
Unaona mmeanza kuambiana habari penye mnaulizana how are you feeling, how is the weather there. Hiyo talking stage ikifika nataka kukuona, anza kuchunga kwa sababu inaweza kuwa sikukuona.
Yes.
Huyu mtu amegrow kwa environment ambaye haina trust.
Bishop,
Ama ametoka mazingira ambaye yeye pia ameshukiwa sana.
Yeah.
Sasa na yeye anashukia.
He or she is not being careful kwamba sitaki kupitia ile problem ambayo nilipitia.
Yes.
Let me just try to be cautious with this one.
Yes. Yeah.
Yeah.
But you see now, akiwa ako na hilo jambo ndani yake, inamaanisha hajapona.
That's why anapiga simu.
Sasa ana bleed on somebody who is innocent.
Okay. All right.
Innocent.
All right.
Na hapo ndio toxicity inaingia. Na you have to be careful.
Wow.
Yeah, kwanza hiyo mama uko wapi? Wacha video.
Yeah.
Kuna wakati itafika ile unaweza sema unapika nini?
Yeah.
Hebu nione. Pengine hata mtu akwambie okay, nielezee vile nitapika hii nyama.
Okay.
Hiyo ni mapenzi.
Aha.
Yes.
Okay.
Lakini uko na nani?
Yeah.
Uko kwa nyumba?
Eh.
Unafanya nini?
Ah, we hauko kwa nyumba.
Uko wapi?
Hebu piga picha. Uko wapi? Uko stage kweli? Hebu nione.
Ehe.
Hapana.
Unapata Bishop kwamba unajua kwamba hii ama huu uhusiano hauko sawa, ina sumu nyingi sana, lakini unapata hapo ndio watu wamekatalia kabisa, eh?
Yes.
Yaani hiyo ndio unasema kwamba mtu anakatalia kabisa.
Hatoki kabisa, nikitoka hapa naenda wapi?
Yeah.
Ushaisikia kitu inasemekana good girls are attracted to bad boys.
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 Kwa sababu huyo kijana vile anamwongelesha anamtusi, she's looking for affirmation or authority, pengine hakuwa naye.
Yeah.
Lakini watu wengi wale wako hivyo walizaliwa penye hawakuwa na father figures. So akipata huyu kijana hata akiwa akimtusi, akifanya nini, anafurahia. Haya, ikiwa ni kijana pengine alizaliwa na mazingira haina stability.
Yeah.
Kwa hivyo vile huyu ana behave, that is the norm. Yeah. Kama ananyamaza sana ni boring. Anataka kuulizwa kwa nini umekuja saa hizi? Sasa unaniuliza nini?
Yes.
Unajua unatakana unielewe nilikuwa kazi. Anataka ule mtu anamgoromokea kila saa ndio amput in check.
Yeah.
Kwa hivyo hiyo ni mazingira vile vile, na huwezi elewa mambo ya mapenzi.
Mm-hmm. Yes. Yeah.
You need to analyze na ujue ya kwamba kila binadamu kuna kile anapenda.
Mm-hmm.
Kuna mwanamke hapendi kama mwanaume wake hawezi mpiga.
Yeah.
Anataka apigwe ndiye ajue, ah, huyu ananipenda. Yaani vile ananipenda, the obsession ako naye yangu, lazima ako possessive mpaka anitandike.
Very true. Yes. Yeah.
Kwa hivyo asipotandikwa anatafuta mwingine. Ule atamtandika.
Wow. Anasema nipendi siku hizi.
Yeah, anipendi.
Eh?
Aliwacha kunipenda. Kumbe angesema aliwacha kunichapa.
Kumbe aliwacha.
Ama huyu jamaa amezubaa.
Yeah.
Huyu hana, he's not a man enough.
Yeah.
So akipigwa, hai anaanza kukua in love even more. Unaona? More in love. Mwanaume mwingine anataka akikuja uanze kugombana.
Yes.
Unamwekea chakula ukigombana, anasema bas, sasa niko na mwanamke kwa nyumba.
Niko na mwanamke. Yeah.
Ule ananijali. Ule mwingine alikuwa anasema ingia tu karibu baba, umetoka wapi?
Yes. Mm.
Umechelewa kazini, haya, karibu.
Yeah.
Hataki huyo.
Mm-hmm.
Sasa hujui binadamu anapenda nini.
Yeah.
Hiyo ndo swali Bishop.
Yeah.
Nilikuwa nataka kuuliza binadamu anataka nini?
Exactly.
Akigombanishwa anasema uko toxic.
Uh-huh.
Yes.
Akipendwa anasema
Uh-huh. Sasa.
Too much love is toxic.
too much, nachoka. Can too much love be toxic?
Okay, too much love can be toxic. Kwa sababu sasa is too much.
Okay.
Unajua ile tunaita love bombing. Love bombing is bad.
Okay.
Is also a red flag. Yeah. Why are you love bombing me? What are you trying to hide? Ni nini unaficha?
Tena.
Yeah, just love me the normal way.
Which one is normal?
Tupendane
Normal ni gani, Bishop?
kwa kiasi. Unajua anything that is beyond, anything excess is not good.
At is boring, is
It's not good.
Hata mi nikiona sasa nimeanza kupendwa sana,
checking on me. Ndio.
Yeah.
naanza kutafuta ni nini inaendelea.
At is just too much, is checking on me, ananibaia gifts, ananipea pesa.
Yeah.
He's just too much.
Yeah.
Na mi sipendi hivyo.
Much.
Kila kitu Biblia husema do everything in moderation.
Spending. Yeah, very true.
Do everything
In
Yeah.
in moderation.
moderation.
Too much ataanza kukushuku.
Thank you. Asante. Sasa ni njia ipi? Let's sema kwamba sasa tumekubali kwamba wewe uko toxic katika hiyo level. How can you come out of that? Alafu kitu kingine, kama ni mwenzako anaweza tumia ama wewe unaweza msupport kivipi kutoka katika hiyo njia kabla yani bila kuharibu uhusiano?
Yeah. Yes. Uhusiano.
Yes.
Jambo la kwanza ni kitu tunaita self awareness. Kujielewa we mwenyewe, kwa sababu usipo identify uone area ambaye katika maisha yako uko toxic na ukubali. Tunasema sasa wacha tujiangalie sisi wenyewe na ukubali that wewe kwanza uko guilty, kuna jambo ulifanya katika maisha ambaye inasababisha uwe katika hali ya kuwa toxic kwa mwenzako.
Yeah.
Lazima ujue kwamba uko also obsessed. Umekiwa katika mahusiano unataka kuchukua huyu mtu awe kama umshike kabisa, ujue anatoka saa ngapi, lazima ukuwe unaelewa mazingira yako mwenyewe, self awareness, na uelewe we mwenyewe shida iko wapi, ndio uweze kujisaidia.
Okay.
Ujue hapa sasa nimekuwa mbaya, nimekuwa guilty, nimekuwa obsessed, napiga makelele sana. Na kama unaweza kujisaidia by self compassion, self care, kujijali, kusoma vitabu ambazo zitakusaidia, kuomba pengine, kuangalia, kuwa na mtazamo ambaye ni positive, basi ujisaidie, hiyo itakuwa ni muhimu. Jambo lingine ni lazima ujue ya kwamba lazima uset boundaries. Umetoka katika mahusiano, umekuwa mbaya, sio lazima urukie mahusiano nyingine. Sio lazima uulize mtu vitu ya maisha yake. Chochote ambacho kinakufanya ukuwe toxic, unaweka ile boundaries, unaweka mipaka sasa, ili uweze kujilinda we mwenyewe hadi uwe umepona kutokana na mambo ambayo unapitia.
Yeah.
Jambo lingine ni kutafuta msaada kutoka kwa therapist.
All right.
Kwa sababu ikikushinda, you are so toxic, unaangalia kila mtu vibaya, unaona ni mbaya, siwezi, I cannot be loved, I cannot love. Unajua kuna hiyo kitu ya self awareness. Then you look for a therapist. Ama unapata support ya family or friends that are close, wale wanaweza kuambia ukweli, hivi ndio wewe huwa na urekebishe hivi.
Yeah.
All that can help you. The same way hata wewe ule mwenzako unaweza kuwa support kwake.
Yeah.
Kama wewe mwenyewe hauko toxic, you are secure, unajua ya kwamba umedeal na so many things that are in your life, you unaweza kuona ndani ya ule mtu mwingine kuna toxicity na uweze kumsaidia by supporting them.
Okay.
Yeah, being in love, supporting them, understanding them, correcting them in a loving way. Yeah.
Bishop, kuna hii norm ambayo iko katika social media ambayo ina glorify maneno ya possessiveness, maneno ya jealousy kama true love.
Yeah. Yeah. A measure of everything. A measure. Nimesema tukue moderate.
Moderate.
Biblia imesema do all things in moderation.
Ehe.
Kwa hivyo kama ni jealous, ni kwetu kidogo tu.
Ndio. Okay.
Na kwa nini wewe tukienda mahali fulani ulimwangalia ule sana?
Yeah.
Unaona? Na mnacheka about it. Kwani ako na nini umemwangalia hivyo?
Ah, Bishop, you laugh about it.
Ako vipi? You laugh about it.
Ah, Bishop.
Yes. Sio jealous. Hatuongei juu ya kuna jealous dangerous.
Yes.
Ile itafanya utukane huyu mtu mwingine mahali alikuwa umshushe. Na unapomshusha hata wewe you will not feel good. Kwa sababu mtu ule ulipenda ataondoka. Na utakuwa na shell ya ule mtu ulifikiri uko naye. Kwa sababu sasa kama alikuwa anafurahia jambo, hata mkiwatch movie anasema, na huyu msichana ameongea vizuri, I like her command of language, communication yake, hiyo contact, eye contact, na unasikia wivu. Ataacha kuona movies na wewe.
Yeah.
Atajificha aone peke yake. Wewe ukiwa unawatch anakuambia mimi nimechoka. Kwa hivyo already ume break that trust na hiyo relationship ya kuwa pamoja.
Okay. Yaani jamaa
Yeah.
mkitembea, kuna msichana alikuwa anasema hivi wakati nilikuwa nafanya kipindi usiku kwamba jamaa anavunja shingo.
Yeah.
Anavunja shingo kweli kweli wakitembea mtaani akiona rangi za tao tao.
Yes. Yeah. Yeah. Wanaume wako visual.
Okay.
It's what we see.
Wakikuona ni what they see.
Yes.
Na lazima uelewe hata huo wako.
Yeah.
Hata kama hatamwangalia, ataanza kumwangalia hii kioo iko hapa. Anajifanya anaangalia, utamwambia kwa nini unaangalia na hiyo kioo ni ya kuangalia nyuma?
Yes.
Bishop,
Utamkatasha.
Yes.
Yeah.
kuna kipindi tumeenda trip Tanzania na my wife kula Arusha.
Yes. Yes.
So tukaenda sehemu moja. Aka notice nimegeuka.
Yes.
Akaniambia sema tu kile umeona.
Yeah. Na alikuwa
Nikamwambia she's beautiful. Anakaa akaniambia, hey, it's okay, appreciate.
yeah.
Wacha ni as in, She is, eh?
She's a good woman. She is not toxic.
She's not toxic.
Yeah. Kajealous kako
Yeah.
Yes.
kwa sababu amenotice na akakuuliza, akaona hawezi nyamazia.
Ndio. Yes.
Lakini anaweza kumanage what she feels.
Yeah.
Katika mahusiano lazima ukuwe na self control.
Kwamba I've seen what you've seen. Ehe.
Otherwise ukikosa self control utaongelesha mwenzako vibaya, utamchunga hata vile anaangalia.
Yeah.
Kwa sababu mtu atatembea hivi hivi hivi, hapana.
Hivi anasikia tu kugeuka lakini ageuki.
Somebody
Lakini ikija kwa mwanaume havunji shingo.
Ah.
Ikija kwa mwanaume havunji shingo.
Hata wewe unaweza, hata sometimes unamwambia na huyo mtu amevalia vizuri.
Ha? Ah, okay.
Yeah, if somebody is well dressed, nitakopi hiyo, nitakwenda kukununulia manguo hivyo.
All right. All right. Yes. Yeah.
Kwa hivyo lazima mkuwe na healthy environment of relationship.
Okay.
Yes.
Bishop Kate, kuna swali niko nayo ya ku unlearn this kind of toxic thing.
Yeah.
Yes.
Kuna hii belief kwamba ukikua katika ndoa ni kuvumilia. That's what we normally say.
Yes. Wewe
Yeah.
And we always ni kuenjoy.
ulisema ndoa ni kuenjoy. Yeah.
Kuna wengine ambao wanasema sasa ndoa ni
Ndoa ni
Ni kuvumilia.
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 Yes.
Yeah.
Hata kama you're suffering in that relationship or you're suffering in that marriage.
Yeah.
Kaa hapo hapo.
How do we unlearn that myth ama belief kwamba it's not just about suffering?
Yes. I want to say this. Kuna suffering ile ni ya kawaida. Mmependana na mtu amepoteza kazi, hana mapato, na wewe pengine mapato yako ni kidogo.
Ndio.
Kwa hivyo hapo mnaweza kuvumiliana.
Okay.
Unaweza pata mwenzako pia amegonjeka. Ni lazima mvumiliane kwa wakati wa mazuri, mkuwe pamoja kwa wakati wa mazuri na wa mabaya. Lakini kuna jambo ambaye naweza ambia mtu usivumilie. The moment mtu amekuwa toxic to the point anakuletea partner mwingine kwa nyumba.
Oh.
Unaona, hiyo ni kukufanya amekuprovoke to the point unaweza ua. Kwa hivyo mtu kama huyo ni vyema umuondokee, muwe na mazungumzo kupitia mediators, na kama atabadilika ama muende muone therapist, atabadilika ni sawa. Jambo lingine ambalo nitakwambia uondoke, mtu yoyote anakushikia kisu, hata kama ni mwanamke anatoka huko anasema, unajua mimi kama unijibu naweza kukudunga, huyo mtu atakuja kukudunga. Kwa hivyo ni vyema mpate msaada kwa kupitia therapist, pastor wako, ama kama sivyo ikishindikana, ondoka katika hayo mahusiano. Watu husema kwa nini we bishop una encourage mambo ya watu kutoka kuachana? Kwa nini ukae katika mahusiano unajua kesho unachimbiwa kaburi? Kwa hivyo ni vyema kujiondoa ili ukuwe a better person kwa watoto wenu, ama uweze kujenga nchi ama uchunge familia kwa njia nyingine, lakini usikuwe mahali pale.
Okay.
Kwa hivyo ni vyema kuchunga. Yeah, it's important.
Wow.
Lakini if somebody is just abusive, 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 of course kama unasikia inakusumbua mentally, see a therapist na yeye aongeleshwe ili muweze kuwa vyema. Lakini kama abadiliki, kuna wakati unaweza amua, unajua, for my health and well-being and sanity, wacha niondoke katika hii mahusiano.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Kuna yule ambaye labda ana family members, eh?
Yeah.
Na wanaona kwamba huyu vile anakaa huyu mtoto wetu ama huyu kidogo haendi vizuri.
Yeah.
So how ni zile signs zipi ambazo unaweza tell as a mother? Kuna swali ambalo limeingia hapa kwenye WhatsApp.
Yeah.
As a mother or as a parent that your child is with a toxic partner.
Yeah. Person.
Oh, wow.
First of all, behavior zake zinabadilika.
Yeah.
Drastic. Unajua unaweza adjust kwa sababu sasa uko na mahusiano, mnaenda coffee. Lakini ukiona mtoto alikuwa anakupigia simu, sasa akupigii tena. Amebadilika. You know, behavior pattern ndio tunaangalia. Katika toxicity is behavior pattern ya mtu ulikuwa naye. Mtoto wako alikuwa anaoga vizuri, anajichunga, ameacha kujichunga. All of a sudden mandevu zimeachwa, nywele zimeachwa. Huyu kijana ukiangalia longi zake ni chafu, anavaa sandals ziko chafu kama wanavaa hizo sandals zao. Unaanza kujishuku, unasema sasa ule amepatana naye si mtu ambaye anampatia mawaidha. Because ukiwa na partner wako atakwambia, hey, today you look good. Ah, how come your trouser today is dirty? Kwa nini hukuosha? Can I come and wash for you? Can we get somebody to wash? Kwa hivyo kuna mambo kama hayo. Kwa hivyo unajua hivyo. Jambo lingine, anakuwa mnyamavu. Kama ni mtu wa kuongea, unapata amenyamaza.
Haongei tena.
Hata akiketi unaona ako peke yake.
Okay. All right.
Ako na katikati ya watu lakini amefanya nini?
Amenyamaza.
Amenyamaza. Anza kufanya investigation.
Okay. Thank you.
Kuna love, mapenzi ama love zingine, example heartbreak, hupush a man or a woman aanze hata kufanya kitu mbaya like kujinyonga na jiua. Is that toxic love ama ni nini? Cheryl Chepto huyu wa MKU Thika.
Kwanza heartbreak. Ametaja heartbreak. Hiyo ndio tutaangalia.
Ndio. Ndio.
Heartbreak, the moment uko katika heartbreak, haujielewi kwa sababu kuna uchungu unapitia. Na vile masaikolojia wameangalia huo uchungu wa heartbreak kuwa ni kama uchungu wa kuvunjika mkono.
Kabisa, true.
Kwa hivyo wakati wowote uko katika heartbreak, ujitenge kwanza, Upate support ya family, pengine mzazi, marafiki wakusaidie. Na ikiwa ngumu sana, enda ukaone, ukatafute usaidizi kupitia kwa therapist ambaye atakusaidia kurudi katika nafasi yako. Kwa hivyo kweli heartbreak can be toxic kwa
All right.
Wow.
All right.
sababu unaweza kujua.
Anauliza, kuna swali mtu ameuliza kwamba tendo la ndoa kila wakati,
Yeah.
Yeah.
is it toxicity?
Is it? Yeah.
That is inaitangwa obsession na sio nzuri kwa sababu kuna kupumzika.
Aha.
Mtu hawezi kuwa katika hiyo hali wakati wote, na ukiona mtu ambaye anafanya kila wakati, pia kuna jambo anapitia ambalo ni ngumu, anatakana asaidiwe.
Ndio.
It can't be always. Lakini nilisikia mtu mahali akiencourage lazima iwe kila siku, lakini unaona wengine wamechoka. Kama inategemea kama mko idle the whole day, basi mnaweza kumaliza kwa siku, kila siku hivyo.
Yeah.
Kwa hivyo it's not encouraged every day. Yeah.
Ah, kuna mwingine hata amesema pale kwamba dem anamwambia akimwacha anasema kwamba atamuua, ajui afanye nini. Msaidie please.
Msichana atamuua. Kwa hivyo that is a toxic relationship, kwa sababu mapenzi haina kifo mahali popote. Tunajua love is as strong as death, lakini haimaanishi ya kwamba ukiwa katika mapenzi na umependa mtu, hata mkikosana mwachilie aende, kwa sababu that's the only way utaonyesha love yako.
Wow.
Yeah.
Lakini ukimuua umejisaidia nini?
Okay.
Umuue ujiue. Kama nimesikia wengine walipatikana, mmoja amejiua na mwingine amejinyonga. Mmoja kijana ameua msichana na yeye amejinyonga.
Yeah.
Sasa ni hasara kila mahali. Kwa hivyo sio mapenzi, that is a toxic environment.
Wow.
Okay.
Yeah,
My girlfriend ako na issues mob, like unaweza pata amefanya makosa na anakasirika. Anasema kwamba kana kwamba wewe ndio umefanya nini, umemkosea. Pia nikitravel nikienda job unapata anapiga simu frequently. Anataka kujua nafanya nini na niko na nani. So I think kile ambacho umekuwa ukiaddress, Bishop.
that is toxic.
Alafu swali lingine, hawa wives wataki wanaume wao kuongea na majirani kwa plot, hata kusalimiana tu na majirani.
Na jirani ameolewa.
Na jirani ameolewa. Unawaweka wapi, Bishop?
Ah, hiyo si vyema, hapana, hiyo ni toxic. Wanatakana waongee, wajue ya kwamba ukiwa na majirani lazima uongee, kwa sababu ugonjwa unaweza ingia, moto unaweza waka, na huyo jirani anaweza kusaidia.
Yeah.
Kwa hivyo mahusiano ya kuongea but iwe na mpaka. Ukiona bwana yako ana joke na jirani, bibi ya jirani, kuna shida. Lakini akimamkua hakuna shida. Kumuuliza mmeshinda namna gani, mko wazima, watoto wako vipi, mzee ameenda kazini, yes. Mazungumzo kama hayo tunaitanga ni mutual.
Yeah.
Ni kitu ya kuleta mahusiano mzuri katika hiyo plot mnaishi, mazingira ambaye ni enabling.
Wow. Yeah.
Wow.
Yeah.
Why? So time bad.
Nataka tu tuangalie tu futuristic, alafu Bishop atupatie where we can meet her in 1 minute.
Yeah.
Bishop, how do I create new models of love for myself and the next generation?
First of all, how you create it ni kuwa katika hali ya security, kuwa secure, ile tunasema uwe na mazingira ambaye ni salama.
Okay. Okay.
We mwenyewe uwe na mazingira salama, uangalia kwamba hakuna jambo linafanya yeyote yako karibu na wewe, ama we mwenyewe kusikia like you are insecure na kutrust.
Okay. Ndio.
Kitu ingine unatakana uwe naye katika relationship yako ni kuamini. Hata kama hujaamini kabisa, enable yourself to think positive thoughts kulingana na vile umeambiwa, pengine naenda kuona marafiki, mfikirie mema, kwa sababu hivyo tu ndio watoto wako watagrow.
Wow. Ndio.
Saa zile umeamini mama yao, ama wewe mama umeamini mzee wako, watoto pia watawaamini na hao wataamini wale watakuwa na mahusiano na wao.
Watagrow. Ndio. Wow.
So ni kuwa tu secure.
Yeah.
Building the next generations with
Yeah.
Yeah.
love.
So the biggest thing here ni kwamba people ukuwe secure na watu waje tambue, and if there's a problem, wewe sasa anza kutafuta matibabu because you are sick.
Yes, yeah. Ukuwe secure. Be very secure. Yes. Self awareness. Yes. Yes, yes, yes.
Okay.
Bishop, tutakupata wapi, Bishop?
Mimi niko katika Facebook Grace Muthoni Dalizu Ministries. Niko katika TikTok, inaitwa ni TikTok,
TikTok.
TikTok.
karibu niende toxic. TikTok at Grace Muthoni Dalizu Ministries na vile vile Instagram. Lakini kanisa lipo Kisaju. Jesus Lives Ministries Kisaju, na nakaribisha kila mmoja.
Wow.
Thank you.
Yeah.
Tunashukuru sana, Bishop.
Asante.
Tunaona next week tena.
Thank you. See you next
Asante.
Same time.
week. Same place.
Asante sana.